Mmepoteza mchezo huu mkiwa mkoani Mbeya kwa mara nyingine tena mara baada ya hapo awali kufungwa na Mbeya City. Mmejisikiaje kama mashabiki wa klabu ya Simba?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba mchezo umeisha salama. Hatujafurahi, hatujamwagilia moyo kwa sababu tunajua kwamba mchezo huu hatukuwa na chochote ambacho tunapoteza wala hatukuwa na chochote ambacho tunakipata, ila tulikuwa tunatafuta furaha ili tupate mechi ambayo itatupa furaha, tutapata ushindi, tutafurahia timu yetu, lakini hatujaweza kufurahi, hatujafurahi. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha, tunasubiria game nyingine tumalize msimu.
Kipi kimewaangusha sana hii leo?
Mimi ni wasifu Prison. Walikuwa vizuri. Kama unajua Prison sasa hivi wameongeza pointi, sasa hivi wana pointi 29. Maana wanasogea nafasi ya 14 kwenye msimamo. Angalau mechi inayokuja ya mwisho nafikiri wanacheza Ruvu Shooting, kama wataweza kufanikiwa kushinda kidogo kwao ni msaada. Kwa hiyo hii game kwao ilikuwa inahitaji ushindi. Walicheza vizuri, walipambana. Nafikiri timu yetu ili relax, na kama unavyofahamu kwamba hatuna wachezaji wengi, wachezaji wengi hawapo, wengine wameondoka, wengine wana majeraha. So hatukucheza kama tunavyopaswa kucheza. Tumecheza kwa kurelax, wao kuna kitu walikuwa wanakitafuta, so wamepigana, wamepata walichokitafuta. Mimi nawapongeza, wamefanya vizuri na wameweza kupata ushindi.
Matokeo haya yanawapa picha gani katika msimu unaofuata na katika kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu ujao?
Msimu unaokuja ni msimu ambao utakuwa tofauti, sio msimu kama hivi tunavyomalizia. Sasa hivi hatuna kitu tunagombea. Msimu unaokuja tunaleta maingizo mapya ya wachezaji. Tunaleta wachezaji wapya wanakuja kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo tuna imani kwamba msimu unaokuja kikosi kitaimarika, wachezaji walioko majeraha watakuwa wamepona, wengine wote watarudi, na hao wengine wapya wanaokuja watakuja kuongeza nguvu. Kwa hiyo kwenye msimu unaokuja tutakuwa vizuri. Huu ni msimu ambao hatuna chochote ambacho tunakitafuta sasa hizi. Hakuna tunacho, ilikuwa ni mechi tu ya kutafuta furaha na kumalizia ligi.
Baadhi ya mashabiki wanalalamika kwamba wachezaji Simba wanatoka lakini hawaingii. Kwa upande wako unadhani ni sahihi kwa mashabiki kulalamika sasa hivi au unadhani kipi viongozi wa Simba wafanye kuhakikisha kwamba wanaboresha usajili?
Kuna kitu kimoja mashabiki wanapaswa kujua kwamba viongozi wa Simba sasa hivi mambo yao hayawekwi hadharani. Simba ni klabu kubwa. Simba ikimgusa tu mchezaji sasa hivi ikisema inamtaka mchezaji fulani, kuna watu watapanda dau wanaenda kumtafuta yule mchezaji. Mfano tu ni Adebayo. Tulimtaka Adebayo, tukasema tunataka kumsajili, wakaja watu wakubwa wakaweza kumchukua. So usajili wa Simba ni wa siri sana. Mambo yetu ni asiri sana. Ila mimi nachowaambia mashabiki, nawaahidi na nawaambia subirini, vitu vizuri vinakuja. Wachezaji wanaosajiliwa sio wa nchi, ni hatari. Kwa hiyo hata msimu unaokuja tumeona hiki kilichotokea na hatutaki tena sisi kupoteza game. Tunataka kufanya vizuri kimataifa, tunataka kufika mbali. So tunaitaka nusu finali, robo finali tushaizoea. Kwa hiyo wana Simba watulie. Watakapoanza kutangaza wachezaji wenyewe tutafurahi na tutashangilia na tutawapa support wachezaji wetu. Msimu wetu utakuwa mzuri sana.
Shukrani sana.
Asante.